Sasa hivi tuko kwenye zoezi la ujenzi wa uzio. Ujenzi wa uzio na lengo kubwa hapa hasa ni kuhakikisha kwamba mapato ya halmashauri yanapatikana kikamilifu, kwa sababu bila uzio uwezo wa kudhibiti utoroshaji wa mifugo unakuwa ni mgumu. Lakini tukiwa na uzio, ina maana tutahakikisha kwamba mifugo inayoingia yote inatolewa ushuru na halmashauri inapata ushuru. Lakini pia katika swala lingine la kupunguza gharama, bila uzio ina maana tutahitaji walinzi au mgambo wengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tutadhibiti utoroshaji. Lakini kama tukiwa na uzio, kwa kweli itatusaidia sana kwenye kupunguza kwenye gharama, kwa sababu tutahitaji walinzi wachache eneo tu la geti ili kuhakikisha wanaoingia na wanaotoka wanakaguliwa vilivyo ili kila kitu kiwe sawa.
Kwa jina naitwa Elias Mabanza, ni mfanyabiashara wa ng'ombe. Huu ujenzi unatusaidia ng'ombe kutotoroka ovyo ovyo, halafu tunakuwa nafasi nzuri ya kutenga ng'ombe, kununua. Unatenga ng'ombe wako au mnatenga grupu lenu, lakini lisitoroke, maana itakuwa fenced ndani ya huu uzio.
Kwa majina naitwa Seni Mabele. Sawa. Ndiyo, ni mfugaji. Ujenzi huu utatusaidia kwa wafugaji na wanunuzi. Mfugaji atakapoingiza ng'ombe wake humu wanakuwa salama, wapotei. Na mfugaji na mnunuzi anaponunua mifugo yake inakaa salama, haipotei.
Kwa uzio jumla pamoja na banda la kukatia ushuru, gharama ni zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo pale ambapo tutakuja kukamilisha basi tutajua gharama kiasi gani imetumika, lakini makadirio ni milioni 60 mpaka 70. Mradi huu kwa kweli tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa namna ambavyo ameamua kutumia mapato ya ndani kufanikisha ile zoezi.